Seven African comedy giants are here to make you laugh and laugh and laugh. Patrick Salvador,
You dance with a Nigerian woman, you get a free massage.
Daliso Chaponda,
Thou shalt not steal. But nowhere does the Bible say thou shalt not swap.
Dumiso Lindi, Arthur Nkusi, Eddie Kadi, Carl Joshua Ncube, and Professor Hamo. 29th July at Carnival Grounds. Tickets at Nakumatt or ticketsasa.com. 2,000 regular, 4,000 VIP. The Africa Laugh Festival. 29th July, Carnival Grounds. Get ready for the night of your life.
Nikaenda bank ku apply loan. Nikajaza form, nikaambiwa kuja after siku 2. Nikangoja siku 2, nikaenda nikaambiwa we ngoja utaitwa. Nikakaa wiki moja sijaitwa. Nikasema lazima nitaenda. Nikaenda bank, nikamwambia nionyesheni manager. Nikaulizwa ni nini, shida iko wapi? Nikamwambia nionyesheni manager, nikaambiwa ofisi yake ndio hiyo. Nikaenda nikamkuta, nikamwambia manager, habari yako? Akaniambia mzuri. Nikamuuliza nionyeshe mkubwa wako. Sasa akaniuliza shida ni nini? Nikamwambia sasa hata nini yenyewe ndio hii. Hata nimekuja nayo by the way. Unajua nataka tu tuone makosa iko wapi eh? Eh? So yeye aliniambia enda utafute marafiki wako tu atakwambia shinda iko wapi. So nikasema naweza tu kuja naye, si ndio? So si nilikuwa nataka kufungua business eh? So hii what is the purpose of the business of the loan? Si ni business. Nikaandika business tu. Kuna makosa hapo? Hapo pengine wakaniuliza what kind of business? Hapo sasa ndio nikafikiria, nikasema none of your business. Unajua lazima wakuwe sure nisiwapige kompe, wanaweza fikiria naenda kufungua banki ingine. So none of their business eh? So hapa kwa next of kin. Next of kin kwa nimeandika Njeri. Njoo ndiye alikuwa kwa line next eh? Na vile alikuwa amenisumbua ndiye aniambie jina yake. Eh? Alafu hapa sources of income. Hapo nilikuwa nimekaa na matatu. So unajua ukienda kusema eti umekaa na gari personal watakupea loan kidogo eh? So hapa loan security. Loan security nani nilikuwa nimeandika niko na cousin wawili mabouncer. So wakinipatia hiyo loan ndio watani provide ya security, haiwezi ibiwa. So ingine ilikuwa so guarantor, sikuwa najua ni nini, lakini walikuwa wameniambia ni mtu asimamia loan, si ndio? Akuja nisimamie loan nichukue. Sasa nikaona hapo acha niandike Timothy kwa sababu alikuwa nisimamia harusi lakini haiku happen. So nikakuja nikamwambia tu wewe kuja usimamie loan tumalizane, si ndio? Eh. Alafu hapa chini wameandika your loan will be awarded on 12% interest rate. Sasa mimi nikashindwa madharau itaisha saa ngapi? 12% interest. Nikamwambia hapo weka 100%. I'm 100% interested. Unajua maybe waliniangalia hivi wakanidharau haka kama mtu, si ndio? Nikamwambia weka 200% interest rate. Alafu sasa kuna hii, kuna wengine waliniuliza list of assets. Yaani zile vitu nikishindwa kulipa loan, wakuja wachukue wauze. Asset number 1, mama munene. Akuja tu achukuliwe aende tu, yani unawezaje tu acha familia yako halafu hauonekani hata Facebook, hauwezi, hauonekani mahali yoyote. Hii iko aje? Siko sawa? Wacha sasa niende tu ni deal na wao sasa, si ndio? Si mmeni approve eh? Asa.
All right.
Na wamejiwekea. Mwanaume akiweka simu pale kwa meza, usiende kutafuta ati sijui Nyambura alipiga, sijui Waithera, sijui Nyaguthie. Hapana. Waliba.